Naam, mtazamaji na msikilizaji wa Wasafi FM, hapa ni katika Mahakama Kuu ya Tanzania, kituo jumuishi cha utoaji haki kanda ya Morogoro. Nimefika hapa kuhudhuria na kusikiliza kesi namba 57 ya mwaka 2022. Katika kesi hii namba 57 ya mwaka 2022, Bi Matilda Sigareti amefungua akidai fidia ya milioni 100 kutokana na madhara aliyoyapata baada ya mume wake Profesa Kasanga kufunga ndoa na mwanamke mwingine ambaye inadaiwa hapo mwanzo alikuwa ni mchepuko wake anayejulikana kwa jina la Linaeli Makundi. Kesi hii imefunguliwa hapa chini ya kifungu namba 72 cha sheria ya ndoa. Picha na video zilizosambaa mitandaoni zikimuonesha Profesa Kasanga pamoja na Linaeli Makundi wakiburudika na kusherehekea baada ya kufunga ndoa yao hiyo ndizo zilizomjulisha Bi Matilda ya kujua ya kuwa mume wake amefunga ndoa ya pili na mwanamke mwingine. Na hapa msema chochote MC anabainisha ya kuwa sherehe hii ni ya kuwapongeza Profesa Kasanga pamoja na Linaeli Makundi baada ya kufunga ndoa ya kiserikali.
Wakati huu naenda kuwakaribisha sasa rasmi maharusi wako pale mlangoni. Kama una afya njema, naomba usimame hapo ulipo. Shika kabisa na simu yako, weka upande wa video, upige picha nzuri.
Na kufuatia hivyo, Bi Matilda akafika katika mahakama ya wilaya na kufungua kesi ya madai ya ugoni, ambapo anadai ya kuwa ndoa hiyo ambayo mume wake alifunga na Bi Linaeli Makundi imemletea madhara makubwa katika maisha yake na familia yake. Kesi hii inasikilizwa na hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya Emaeli Lukumai, ambapo kwa upande wa mashtaka inawakilishwa na mawakili wawili ambao ni Emmanuel Chegula pamoja na Gelvas Semgabo. Katika upande wa utetezi, kesi hii inasimamiwa na wakili mmoja Asifiwe Elina Nuswe. Kufuatia kesi namba 57 ya mwaka 2022 ambayo imekuja kufunguliwa katika mahakama hii ya wilaya, ambayo kwa upande wa mashtaka inasimamiwa na mawakili hawa wawili. Moja kwa moja ni kuunganishe na mawakili hawa usikilize na kuona ni kitu gani haswa ambacho wanakizungumza kwa undani zaidi kufuatia kesi hii.
Kwa majina ninaitwa Emmanuel Chengula, pamoja nimeambatana na wakili Gervas Mgabo. Sisi ni mawakili wa kujitegemea ambao tunamwakilisha mdai katika kesi namba 57 mwaka 2025 22 ambaye anajulikana kama Matilda Sigareti. Anawashtaki watu wawili, Christopher Kasanga pamoja na Linaeli Makundi ambao anawashtaki kwa kesi ya ugoni, na kwa mantiki hiyo kesi iko mbele ya mahakama hii ya wilaya, na leo ilikuwa inakuja kwa ajili ya kutajwa pamoja na kuangalia kama nyaraka zimekamilika, na kimsingi imepangwa mpaka tarehe nyingine kwa sababu wameweka pingamizi la awali ambalo ni mpaka mahakama isikilize kwanza ndipo tuendelee na kesi ya msingi. Kimsingi mdai ana claim fidia, aweze kulipwa fidia kulingana na madhara ambayo ameyapata ambayo ni shilingi milioni 100 pamoja na gharama mbalimbali za kesi ambazo kimsingi hizo zitatolewa pale mahakama itakapoona inafaa kufanya hivyo baada ya kusikiliza pande zote mbili. Yeah.
Imedaiwa mahakamani hapa Profesa Kasanga alifunga ndoa na Matilda takribani miaka 25 iliyopita, lakini ni hivi karibuni tu mwaka 2022 pasipo kuvunja ndoa yake na Bi Matilda, Profesa Kasanga alifunga ndoa nyingine tena ya kiserikali tarehe 29 Oktoba ya mwaka 2022 na Linaeli Makundi. Tumefika hapa kusikiliza mwenendo wa kesi ambapo hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya hii Emaeli Lukumai ametaja tarehe 21 ya mwezi Februari ambapo kesi hii itasikilizwa tena. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lusi, mwana wa Pakaya.